Barabara, ahlan wa sahlan. Waswahili wanasema mwende kwa kuja hazi hakoi wala haoni miuja, na udugu wa nazi hukutania chunguni, na mkatwende ndio wapatanao. Jumapili nyingine ali tena adhimu, tunapowanda hewani kupiga makafi na makasia ya jahazi hili Mawimbi ya Lugha, kipindi mbashara tarehe 27 mwezi Septemba mwaka 2020. Awali yote, hakuna mti usiokuwa na shina na hakuna mtu usiokuwa na usuli. Kwa hivyo ukiniita Kakokelo Kevin sita kubaregeza, ni mzima kama kigongo na tayari kama mbwa msasi wanavyosema siku zote, mbwa msasi huwa tayari. Naomba tubanane sako kwa bako na kupachana pachipachi kama pakacha la nyanya, tushirikiane kama Kiko na Digali katika kipindi cha leo. Katika kipindi cha leo tunaendeleza uchambuzi wa Chozi la Heri, tunaingia katika sura ya 4. Jumapili iliyopita tulikuwa katika sura ya 3 na Ridhaa Mwangeka alirejea nchini. Kwa hivyo leo hii atakuwa anaelezewa masaibu yaliyomkumba baba yake ambaye ni Ridhaa. Mbali na Chozi la Heri, tuna tuzo adhimu kutoka shirika la Spotlight ambao ni wadhamini wa kipindi hiki. Leo hii nitakuwa na kueleza mwanafunzi wa gredi ya 4 ama darasa la 4 hususan mzazi au mlezi unaweza kukimbia dukani uwahi nakala hii Kurunzi ya Kiswahili gredi ya 4, wakati huu ambapo wanafunzi watakuwa wanarejea shuleni, ila hatujui wanarejea lini. Ili kufanikisha uchambuzi wa leo, tunaye studioni mwalimu zaidi ya mwalimu, Mwalimu Dan Bobea. Nilikuwa namsubiri Mwalimu Joseph Mwamburi ambaye ni mwandishi wa Spotlight, lakini hajafika. Akifika tutakuwa naye na sioni uwezekano. Kwa hivyo hapo majaliwa hadi Jumapili ijayo. Kwa hivyo naomba nimgeukie mgeni wangu Bwana Dan Bobea.
Bwana Okello bana.
Habari za leo bwana?
Zangu nzuri, nashukuru Mungu bana.
Watoto narudi shuleni lini?
Swali gumu hilo, lakini tunaamini kwamba siku ya Jumanne rais akizungumza tutapata angalau mwanga.
Naam. Naam. Naam.
Ukiwauliza watu kule nje maoni ni mseto tu, lakini tunatamani labda, kwa maoni yangu ingekuwa kwamba watahiniwa wangerudi kwa kweli.
Naam.
Darasa la 8 na kidato cha 4 wangerudi waone.
Naam. Kwa hivyo wakirudi watafanya KCPE na KCSE mwezi gani?
Maoni yangu ni kwamba wangefanya hiyo walikuwa wamependekeza mwezi wa Aprili hiyo, kwa sababu wanafunzi wengi ukiwauliza watahiniwa wanasema kwamba wamechoka.
Naam.
Unajua kwamba nafaa niwape tumaini nikiwa mwalimu, lakini ukweli ni kwamba wanasema kwamba wamechoka na wanaona vibaya sana kwamba watasoma tena mwaka mwingine mzima mpaka mwakani ukielekea kukamilika mwezi wa Oktoba Novemba.
Naam.
Kwa hivyo naona kwamba mwezi wa Aprili na Mei ingekuwa bora, na hata watu kule nje wasio na wasiwasi kwamba wanafunzi hawajasoma sana. Wakiingia tu na wasema kwamba wanaanza kujiandaa kwa mtihani, walimu wataandaa tu, watakuwa sawa.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo sioni, kwa sababu baadhi ya wazazi wanasema kwamba hawakuwa wameandaliwa, hawako tayari kuwaruhusu watoto kurejea shuleni.
Ndio.
Sijui hali itakuwaje, hususan shule za kibinafsi.
Ndio, lakini aha.
Wazazi wanasema kwamba hawako tayari. Unadhani kwamba serikali inafaa kufanya nini?
Kuna hilo ambalo Profesa Magoha alikuwa amesema kwamba labda serikali ingejaribu kuingilia kati kuhusu swala la karo, ili labda wasisukumwe sana kulipa karo hiyo.
Naam. Naam.
Na najua kwamba katika shule binafsi wenye shule watazungumza na wazazi ili waelewane kwamba watalipa hiyo karo kwa njia gani, labda kidogo kidogo, angalau tuwe na hali ya kurejea kwa kawaida.
Naam. Naam. Sasa kabla hatuja kwenda sana, niruhusu nimkaribishe mtazamaji na nimpe nambari ambayo anaweza kutumia kusema nasi, alafu tuingie kwenye Chozi la Heri.
Naam. Safi. Sawa sawa.
Mtazamaji unaweza kusema nasi kupitia 07391105 na 4. Hiyo ndiyo laini yetu ya rafa. Kwenye Twitter ni @KakaOkello Kevin na kwenye Facebook ni KUTV Mawimbi ya Lugha. Wale walio mbali unaweza kuambia watafute KUTV Kenya, kipindi ki pale mbashara, yani kipindi live kwenye Facebook. Kuna akaunti nne ambazo hazitumi harafa na sijui ni kwa nini. Kuna Garissa, Mandera, Wajir na Marsabit. Kwa hivyo watu wa kaunti hizo naomba mtume harafa. Ikiwa hamna runinga, ingieni kwenye Facebook, kipindi ki pale mbashara. Jumapili iliyopita niliuliza swali la mtema kuni. Nikasema kwamba bwana mmoja aliyeitwa Mzee Kalulu alikuwa mtema kuni, aliwaaga wanawe akaenda msituni kuchanja kuni ama kutema kuni. Alipofika, alipoanza kutema, tagali ilianza kutatarika. Akajiuliza nitarukia wapi? Akajiuliza nirukie, nianguke majini. Kuangalia majini akaona mamba. Akasema nipande juu. Kuangalia juu akaona joka linachezesha ulimi. Akasema nirukie nchi kavu. Kuangalia nchi kavu akaona simba anakuja kwa matumaini. Kwa hivyo nikauliza, ungekuwa wewe ungefanya nini kujiokoa? Ama ungekuwa mtema kuni ungefanya nini kujiokoa?
Mlituma majibu mazuri sana na nawashukuru nyote mliojibu ama mliochangia katika kujibu. Na sasa naomba nitaje mshindi. Mshindi wa leo ni Simon Emilio kutoka kaunti ya Mombasa. Natafuta arafa yake hapa aliyotuma ili kuthibitisha kwamba yeye ndiye aliyegonga ndipo. Simon Emilio wa kaunti ya Mombasa ndiye mshindi wa swali hili. Kutokana na kisa hiki ndipo tulipopata msemo huu wa utakiona cha mtema kuni. Sasa maswali ya leo ndio haya. Naanza na swali la shule za msingi. Ukiambiwa usiku mwema ama uwe na usiku mwema, unafaa kujibu vipi? Ukiambiwa uwe na usiku mwema, unafaa kujibu vipi? Hilo ni swali la wanafunzi wa shule za msingi. Alafu swali la shule za upili na vyuo vikuu, naomba mwelekezi ikiwa liko tayari liweke kwenye runinga ili naposoma mtazamaji aweze kuona. Swali linasema hivi: nini kinyume cha? Nini kinyume cha? Jua lilipochomoza nyanya alitandaza nafaka. Jua lilipochomoza nyanya alitandaza nafaka. Kinyume chake ni nini? Hilo ndilo swali la shule za upili na viwango vya juu. Nambari ya kutuma majibu ni 0739110544. Jibu la lile swali la mamba ni kwamba jibu la lile swali la mtema kuni ni kwamba ungekata tagaa ama chochote kile alafu rushe majini na mamba angekidakia ama angekimeza, alafu uweze kuogelea ama kupiga mbizi ufike ng'ambo ya pili. Mamba ukimrushia chochote, hata shoka au panga, atameza, alafu utaweza kujiokoa. Huwezi kurukia nchi kavu, simba atakurarua vibaya. Vile vile huwezi kupanda juu, nyoka atakumwagia sumu. Kwa hivyo jibu lilikuwa ni kwamba unarusha shoka, panga ama unakata tagaa na kurusha majini, kisha mamba atameza, alafu wewe uweze kupiga mbizi ama kuogelea. Hayo ndiyo majibu ya swali hilo la mtema kuni.
Na ninapenda maswali yako, sijui unayatoa wapi bwana. Mazuri kweli, yachemsha bongo hayo.
Kusoma kwingi, naam, nashukuru sana.
Nakuona sana. Kongole.
Sasa Bwana Bobea, kuna maswali ambayo yaliulizwa Jumapili iliyopita na watazamaji wetu.
Naam.
Naomba tuyajibu halafu tuingie kwenye chozi la heri.
Sawa sawa.
Na tafuta maswali hayo. Kuna hili swali la Georgina wa shule ya Githunguri katika ukurasa wa 15, katika ukurasa wa 15 aliuliza ile kauli ya wale wanaokufa kwa kunywa, kupiga mtindi haramu, yale maji haramu.
Naam. 15. Naam.
Nauliza kwamba hiyo kauli inamaanisha nini? Ukurasa wa 15, ikiwa umepata unaweza kusoma.
Ndiyo.
Naam.
Mwandishi anasema kwamba labda katika kifo, nikianzia 14 mwisho, huwezi kuzilinganisha nyuso zao na za wanaokufa kwa hamaniko wakizingirwa na jamaa ambao hawana hata hela za kununulia sindano ya kuingiza dawa mwilini.
Naam.
Kuna wale ambao hufia kwenye vitanda vya mwakisu vitongojini baada ya kupiga maji haramu. Hawa husemekana kuwa wamekuwa nzi ambao kufia dondani si hasara.
Naam. Naam.
Hulaumiwa kwa kujitosa katika msiba wa kujitakia.
Naam.
Tofauti hizi zote unazijua.
Naam.
Sasa hapa mwandishi anazungumzia suala la utabaka. Na anasema kwamba kumbuka kule kambini, kwa sababu hapa ni sura ya pili, Kaisari akieleza maisha kule kambini, anasema kwamba kule kambini hakuna utabaka, kuna usawa.
Naam. Naam.
Uwe maskini uwe tajiri, sasa kumekuwa na usawa.
Naam.
Na anasema kwamba katika maisha lazima huwa kunaonekana tofauti za kitabaka.
Naam.
Zinaonekana hata mtu anapokuwa mgonjwa, na ndio anasema kwamba hata jinsi watu wanavyokufa kuna tofauti za kitabaka hudhihirika.
Naam. Naam.
Sasa anaposema kwamba kuna wale ambao hufa baada ya kupiga maji haramu, ni wale ambao wanabugia ile pombe.
Naam. Wale wanaoenda kwa mama pima.
Wale walevi walevi.
Naam. Naam.
Sasa kwamba ukienda kwa mama pima ama kujwa pombe yako kule, kisha uage dunia, basi kule ndo kupiga maji haramu, utaambiwa kwamba nzi kufia dondani si hasara.
Naam. Naam. Naam.
Mwenyewe uliamua kunywa pombe, labda ikapatikana ilikuwa na sumu, kilikuwa kifo cha kujitakia.
Naam. Naam.
Na anasema kwamba huwezi kulinganisha kifo cha sampuli hii na cha yule ambaye amefia hospitalini akiwa na yale mashine yakijaribu kuokoa maisha yake.
Naam.
Sasa tofauti za kitabaka zinajitokeza.
Naam. Natafuta swali la pili.
Naam.
Kuna hili swali liliulizwa na Dominic,
Naam.
ukurasa wa 30.
Wa 30, Safi.
Ukurasa wa 30. Naam. Ukurasa, anauliza maudhui yanajitokeza pale katika ukurasa wa 30.
Iko hapo pale chini, Pale asubuhi ya siku ya 15 pale.
Naam. Pale ambapo Selume amekuja. Naam. Anasema kwamba asubuhi ya siku ya 15 tangu kuwasili hapa, Selume alipitia kambini mwetu kujua hali ya mke na watoto wangu.
Naam.
Anauliza maudhui yanajitokeza pale.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo basi ikiwa ni masuala ya kambini, basi kuna maudhui labda ya siasa pale, na iwapo analenga Selume jinsi alivyokuja pale chini kidogo, inasema kwamba Selume alikuwa amefukuzwa katika ndoa yake kutokana na kwamba alikosana na wakwe zake kwa sababu ya kumuunga mkono mwekevu tendakazi.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo kuna masuala ya ukabila katika ndoa na kuna masuala ya ndoa ama maudhui ya ndoa kwa jumla.
Mhm.
Kwa hivyo kuna siasa, ukabila na ndoa na jinsi ambavyo ndoa inaweza kuathiriwa na ukabila.
Naam. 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 Naam.
Vile vile huwa nasema kwamba kuna maudhui ya nafasi ya mwanamke, kwamba mwanamke anapata changamoto nyingi maishani.
Mhm. Naam.
Mojawapo ya changamoto anazopata ni hiyo ya kusumbuliwa na wakwe, kwamba wakwe akikukataa pia, ukiwa mwanamke katika ndoa inaweza ikaathiri ndoa yako.
Naam. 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 Kwamba wakisema kwamba mrengo ni hasola ama tangatanga ama kieleweke, inabidi uelekee kule.
Naam, na tumesikia katika jamii yetu kwamba ikiwa mzee anasema mrengo ni huu na wewe uende katika ule mrengo mwingine, kwa kweli haya mambo yatatendeka, utashtukia labda hata umekipata cha mtema kuni ulivyosema awali.
Naam. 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 Natumai Dominic umepata jibu, mwalimu amekwisha jibu. Alafu kuna yule aliuliza lakini hakutaja jina, aliuliza kwamba kuanzia nadhani ni sura ya kwanza hadi sura ya tatu ule mtiririko wa mawazo, kwamba Ridhaa kwamba anazungumza katika nafsi yake, kwamba kuna ule mtiririko wa mawazo katika akili zake, kwamba hiyo ni mbinu gani?
Naam. Ah. Naam.
Na naona imetawala kuanzia sura ya kwanza hadi sura ya tatu.
Basi naam, ni kweli kwamba mhusika huwazia mambo katika akili yake, na hasa Ridhaa anawaza sana kwa sababu ndiye mhusika mkuu anayetawala sura za kwanza 4, 5 pale.
Naam. Mhm. Naam.
Sasa kule kuwazia mambo na kujaribu kukumbuka na kujizungumzia bila kuzungumza na mhusika mwingine, katika fasihi tunaita mbinu hiyo uzungumzi nafsia.
Naam.
Hayo ni mawazo hasa katika akili, na itofautishwe na mbinu ya monolojia.
Naam.
Katika monolojia unazungumza maneno yakitoka kinywani, lakini hakuna unayezungumza naye.
Mhm. Mhm.
Kama sasa mimi nawe tunafanya dialojia, maanake wewe unazungumza tukijibizana hivyo, lakini nikizungumza peke yangu kwamba nawazungumzia watazamaji pekee, nitakuwa nafanya monolojia, lakini yanatoka ndio.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Aha. Kwa hivyo monolojia lazima maneno yatoke. Aha.
Lakini sasa yale ambayo anayawaza na yametumika kwingi sana ulivyosema, kila mahali unasema kwamba Ridhaa anakumbuka, alafu sasa ni kama matukio mtiririko wa mambo yanatokea mawazoni mwake.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hiyo inaitwa uzungumzi nafsia.
Naam.
Au uzungumzi nafsi.
Na ulisema kwamba hiyo inaishia na IA na sio Y. Kwa sababu nimeona kuna maprofesa wamesema nafsi ambayo ina Y.
Sasa katika najua sasa hilo ni swala la maendelezo.
Naam.
Huwa kuna tofauti tofauti ya maendelezo katika mambo haya katika fasihi, na katika shule za upili tumezoea uzungumzi nafsia, ile a bila ya, lakini unavyosema utaona kwamba vitabu vingi vya chuoni wametumia nafsia.
Naam. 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 Naam.
Lakini pia akisema uzungumzi nafsi, uzungumzi nafsi itakuwa sawa.
Naam. Mwelekezi, wakati wa kwenda mapumzikoni ukiwajia utanijuza. Sasa naomba tuingie katika sura ya nne.
Aha.
Je, mtiririko ni upi ama sura hii inahusu nini?
Naam. Na
Mwelekezi niarifu tuende mapumzikoni alafu tukirudi sasa ni Chozi la Heri sura ya 4.
tayari. Sawa sawa. Haya, asante.
Mtazamaji, tunaenda mapumzikoni, tukirejea tunaendelea na uchambuzi wa Chozi la Heri. Endeleeni kusema nasi, tunarejea hivi punde.
See plastic bags everywhere. And we know a number of times we had a lot of floods happening across many parts of urban areas, which we believed that it was because of the plastic bags which were clogging the drainages and as a result causing some of the floods that we were witnessing, among many other impacts on the environment.
The two most important things an author should never ignore, besides the content, is the title of the book, and then number two, the market. Let me start with the title of the book. I have seen, because I meet so many authors, they have very good content inside, but the title pushes people away. One of the things that will make the reader of the book to interact with the book itself is the title. Because you can have very good content, but the title keeps people off.
In the Kenyan industry or in concerning filmmaking, not so many horrors have been done in that genre.
If you're old enough to watch the film and not have nightmares.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi Mawimbi ya Lugha. Naona mnasema nasi, huyu anaitwa, nasema mimi ni Von darasa la 6. Hujataja shule gani, kaunti gani. Anasema mtu akikwambia ulale vyema utajibu pia nawe. Shukran sana, tutajua mbivu na mbichi. Alafu huyu anasema mimi ni Matthew Chemanga kutoka Mwibeni Bidii. Shukran kwa mafundisho yenu. Rudia swali ya. Sikusema swali ya, nilisema swali la. Matthew ni swali la, sio swali ya. Hata tumeandika ni swali la, sio swali ya. Kwa hivyo swali lilisema hivi, nini kinyume cha jua lilipochomoza nyanya alitandaza nafaka? Jua lilipochomoza nyanya alitandaza nafaka. Kinyume cha swali hilo, kinyume cha sentensi hiyo ni nini? Tuma jibu lako. Alafu huyu anasema nini? Huyu anasema jibu ni mwezi ulipotua babu alitandaza nafaka. Ni Oscar Chichi wa Bypass. Shukran sana. Kisha kumalizia, huyu anasema ni Victor Keti nikiwa Arosi, kaunti ya Nandi. Jibu la swali hilo ni jua lilipotua babu alitandua nafaka. Msalimu Mwalimu Bobea, amebobea kweli katika Kiswahili. Pongezi kwake, ni kielelezo changu cha moyo.
Nashukuru, nashukuru.
Anasema ni kielelezo cha moyo. Na umeacha wapi mwongozo wako kwanza bwana?
Kielelezi cha moyo. Mwongozo
Ule wa fasihi.
niliona kwamba umeamua kunialika mara nyingi. Sasa nikasema kwamba wakati huu nisibebe ili nisibebe wakati ujao.
Naam. Naam. Wakati ujao uje nao.
Je, nitakuja nao.
Sasa naomba tuingie kwenye sura ya 4.
Naam.
Ridhaa amerejea nchini.
Ndio. Awali ningependa kuwashukuru wachambuzi ambao ulifanya nao kazi Jumapili iliyopita, Bwana Kombo na Biroz.
Naam. Bwana Kombo na Birozi. Naam.
Bwana Kombo nikumbusha sana lafudhi yake nzuri hiyo.
Naam.
Napozungumza mimi hucheka tu.
Yule bwana amemaliza vitabu vyote.
Kabisa.
Naam.
Alafu Biroz, rafiki yangu wa muda mrefu, tumejuana naye tukifanya hizi shughuli hapa na pale.
Naam. Naam. Naam.
Sasa katika sura ya tatu tulikuwa tumewacha ama tulikuwa tumeona Ridhaa akienda kumpokea mwanawe Mwangeka katika uwanja wa Rubia, na wakawa sasa wamepatana, wamefurahi, na kukawa na kuna mwanafunzi aliniuliza hili jina Ridhaa ni jina linamaanisha nini ama ni la majazi?
Naam. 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 Naam.
Sasa nikawa naona kwamba kule kupatana kwa Ridhaa na mwanawe Mwangeka, angalau Ridhaa aliridhika moyoni kwamba angalau na mtoto mmoja si kama vile ningewapoteza wote.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ndivyo jina Ridhaa linakuwa la majazi, kwamba aliridhia hali ya angalau kuwa na mtoto Mwangeka ambaye angeendeleza uzazi wake.
Naam. Naam. Naam.
Manake sisi wa Afrika tunaamini sana kwamba uzazi wangu utaendelezwa vipi.
Naam.
Ndio maana sasa hata wewe ni mtu wa maana kwa ukoo wako, kwa sababu unaendeleza kizazi chao.
Naam. Kwamba jamii nyingi za Kiafrika zinahesabu kile kizazi upande wa kuumeni.
Naam, kabisa kumeni.
Naam.
Sasa navyoona kwamba na mtoto angalau amesalia mmoja na pia ni wa kiume, hilo jambo linamridhisha.
Naam. Naam. Naam.
Sasa basi katika sura ya 4 tunaendeleza mambo hayo. Sasa kwanza tutaanzia jinsi mwandishi anavyoanza, japo tutaeleza mwanafunzi ili asikanganyike.
Acha nichukue nakala yangu.
Aha, chukua baba. Riwaya hii Bwana Okello inatumia sana mbinu rejeshi na viangaza mbele.
Naam.
Kwa hivyo inaenda mbele kidogo, inarudi nyuma.
Naam.
Kwa hivyo sasa hapa tutampata Sura ya 4 tunapoanza tutampata Ridhaa akiwa ameketi kwenye kidimbwi cha maji.
Naam.
Hapa tunaambiwa kwamba ameketi kwenye pale katika jumba lake ama nyumbani kwake.
Naam.
Sasa mwandishi atatueleza baadaye jinsi hili jumba lilikuja kupatikana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaanza tu kwamba ameketi nje pale.
Naam.
Sasa tuendelee kwamba alipopokelewa na babaye katika uwanja wa Rubia, safari ilikuwa namna gani?
Naam. Naam. Mhm.
Basi mwandishi anaendelea kwamba waliandamana moja kwa moja hadi nyumbani kwenda kuona hali ya mambo ilivyokuwa.
Naam. Naam.
Kumbuka sasa Mwangeka ndio alikuwa akirejea tu nchini, na akapata kwamba familia yake ilikuwa imepitia ule mkasa ambao tunaujua wa kupoteza watu wengi, na basi akafika kule akaona kweli majivu ya wale wapendwa ambao aliwapoteza.
Naam. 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 Mhm. Naam. Naam. Naam.
Kumbuka yeye alipoteza mamaye ambaye ni Teri, akapoteza pia mkewe ambaye ni Lili Nyamvula, akapoteza pia mwanawe ambaye ni Beki na kakaye ambaye ni Tila na mwingine ambaye ni Mukeli.
Naam. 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 Naam.
Hao ndio watu walioangamia kwenye mkasa wa moto.
Kwa hivyo anarejea anapata familia yote imeangamia isipokuwa baba.
Imeangamia pale isipokuwa baba.
Naam.
Sasa ndio anashangaa iweje kwamba baba angali na mili hiyo majivu asitoe pale aende kuzika.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Hata anasema kwamba kuna watu walifanya ile inaitwa mass burials, Mbona hakufanya hivyo?
Naam, naam, naam. Naam.
Na baba anamweleza kwamba hapana, wajua, kuna wakati katika maisha mambo hayatendeki kulingana na kawaida.
Naam.
Wakati mwingine mambo mengine huweza kutokea kinyume, na anaita nadharia hiyo nadharia ya deconstruction.
Naam. Naam.
Nadharia ya deconstruction, kwamba wakati mwingine mambo huenda kinyume.
Naam.
Na anasema kwamba wakati mwingine ukilemewa na jambo, jitose mzima mzima kwenye jambo hilo, uone litakuathiri vipi.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo anaona kwamba kuzidi kuona familia hiyo ama watu wake kila siku katika hali hiyo kutamfanya sasa aridhike na aone kwamba kwa kweli mambo haya yalitendeka jinsi yalivyokuwa, kuliko akienda kuwazika mbali, labda hiyo ndio ingempa mawazo mengi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo anaona kwamba isalie katika hali hiyo.
Kwa hivyo anaona ni heri akae na yale majivu kama ishara ya ukumbusho.
Ehe, akae nayo ndio.
Naam.
Na anamwambia kwamba na iwapo unaona kwamba mambo hayo labda hayaeleweki, basi ipo siku utakuja kuelewa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Ridhaa anapata hali hiyo na Mwangeka anapata hali hiyo na anaridhia hali analia bila shaka kwa kupoteza wapendwa wake jinsi tulivyosema.
Naam. Naam. Naam.
Basi na maisha yanaendelea.
Naam.
Sasa inapoendelea sasa, Ridhaa anaanza kumweleza kadhia ama shida ambazo alipitia.
Naam. Naam.
Namwambia kwamba mwanangu, ulipotoka na kwenda katika shughuli hii,
Mhm.
mwanafunzi wetu asisahau kwamba Mwangeka alikuwa ameenda katika shughuli ya kudumisha amani kule ughaibuni.
Naam. Namna ambavyo wanajeshi wetu hufanya.
Kwa sababu Mwangeka alikuwa mwanajeshi na yeye alipoenda kule nyumbani nako mambo yakaanza.
Naam. Naam. Naam.
Sasa Ridhaa anasema kwamba misiba ikawa nyingi. Methali hapa imetumika, kila msiba huandamwa na mwenziwe.
Naam.
Na mimi husema kwamba hilo linaweza kuwa swali zuri sana kwenye riwaya hii, kwamba eleza ufaafu wa methali kwamba kila msiba huandamwa na mwenziwe kwa kuwarejelea wahusika mbalimbali kwenye riwaya.
Naam. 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 Kwa hivyo wanafunzi wasichukulie hivi hivi tu, haya ni mambo ambayo yanaweza kutahiniwa.
Hilo ni swali zuri hilo, na mimi pia wakumbusha wanafunzi kwamba popote wanapo hizi mbinu, hasa methali, linaweza kuwa swali zuri la dondoo, kwa sababu maswali mengi ya dondoo ni kwamba huanzia kwamba mahali ambapo kuna mbinu ama tamathali ya usemi.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Naam. Naam.
Sasa wakidokoa pale, kwanza ueleze muktadha wa dondoo, wakati mwingi huwa kwamba eleza mbinu iliyotumika kwenye dondoo hilo.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi atambue kwamba ni methali, alafu sasa cha itakuwa kwamba eleza ufaafu wa mbinu hiyo katika tamthilia nzima.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo swali hilo ni zuri.
Naam.
Basi tuangalie baadhi ya mikasa ambayo ilimtokea Ridhaa ambayo anaitaja.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza anasema kwamba kulikuwa na mkasa ule wa kupotea kwa nyumba zake kule katika mtaa wa Zari.
Naam.
Kuna mtaa wa Zari.
Naam.
Na mwandishi asisahau kwamba katika sura ya pili tulikuwa na mtaa wa Tononoka ambako alipoteza majumba.
Naam. Naam.
Sasa lakini hapa anamwambia kwamba katika mtaa wa Zari majumba yake yaliangushwa.
Naam. Naam.
Na yaliangushwa kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa amejenga katika eneo la kujengewa barabara.
Na haya mambo tumeona hapa Nairobi. Haya mambo tumeona hapa Nairobi, majumba yakiporomoshwa.
Yapo sana. Yapo sana majumba yameporomoshwa, yale makubwa makubwa.
Kuanza na Taj Mall. Naam. Naam.
Wewe unasema Taj Mahal ni ya juzi bwana.
Naam.
Kulikuwa na Thika Road, kulikuwa na Nakumatt hapa.
Naam.
Enzi hizo bwana iliangushwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo majumba yake yaliangushwa mawili kutokana na kwamba yalikuwa yamejengwa katika eneo la kujengea barabara mbadala ambayo tunaita bypass.
Naam. Naam.
Na hata hizi bypass ambazo tumezitajataja hapa, wanafunzi wanatuma maswali wakiwa kule, ndivyo hivyo zilivyojengwa.
Na anasema kwamba hakushauriwa vizuri na hawa masorovea.
Masorovea kwamba sasa walimwambia kwamba asingelipwa chochote kwa sababu makosa yalikuwa yake, kwamba hakushauriwa vyema.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo pia inatuonyesha maudhui ya ulaghai katika jamii na ujanja katika jamii, kwamba sorovea anajua kwamba hili shamba bila shaka ni la serikali, barabara itajengwa pale, lakini anakudanganya tu wewe una jenga hapo, Unapoteza hela zako, basi siku ya kubomolewa unaambiwa hii ni mali ya serikali, hatutakulipa.
Naam. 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 Kwamba jenga hapa. Naam. Naam.
Basi ndivyo alivyomtendekea. Huo ni mkasa wa kwanza.
Naam. Alafu anasema hapa, anasema kwamba tangu hata baada ya kubomolewa bado hajaona hizo barabara zikijengwa. Naam.
Bas ndio utepetevu sasa wa serikali. Maudhui mengine kwamba serikali itakubomolea jumba lako ya kwamba umejenga mahali ambapo bypass inahitajika kujengwa ama barabara ama jambo lolote la serikali, lakini miaka mingi baadaye hatutakuwa na lolote ambalo limetendeka pale.
Naam. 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 Naam.
Utepetevu.
Naam.
Mwanafunzi akumbuke kwamba utepetevu ni hali ya kutowajibika, hali ambayo kutotekeleza majukumu ambayo serikali imepewa.
Naam. Naam. Na Bwana Bobea, tunaweza kusema kwamba kuna utapeli wa ardhi hapa.
Naam.
Utapeli wa ardhi.
Kabisa Bwana Okello, na nashukuru kwamba unaibua maudhui mazito.
Naam. Naam. Naam.
Utapeli wa ardhi upo kwa sababu kama pale ametapeliwa vizuri sana, na ndio baadaye hata tutaona kwamba wakati Mwangeka alitaka kujenga aliambiwa, chunguza kabisa, uwe na uhakika kwamba ardhi utakayoipata itakuwa ni ardhi yako, kwa sababu kuna utapeli mwingi unaendelea.
Naam. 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 Kwanza hapa Nairobi unaweza kuuziwa hewa.
Utauziwa hata mahali pa makaburi bwana, utashtukia unajenga, kumbe unajenga juu ya kaburi bwana.
Naam. Na hata mwandishi amesema hayo kwamba kuna wale ambao walinunua makaburi wakilaghaiwa.
Bas, unaona mambo haya yanatendeka katika jamii, na ndio maana tunasema kwamba fasihi ni kioo cha jamii.
Naam. Naam. Naam.
Haya, jambo jingine ambalo lilimtendekea mkasa mwingine ni kwamba alikuwa na jumba kubwa, na jumba hilo likapata tatizo kwamba kulikuwa na mlipuko wa moto pale kutokana na tatizo la nguvu za umeme.
Naam. Naam. Naam.
Na sasa inasemekana kwamba nguvu za umeme pamoja na mitungi ya gesi ililipuka, na ilipolipuka jumba hili lilikuwa la Ridhaa.
Naam.
Lilipolipuka pale kulikuwa na ukatili mkubwa sana ulitendeka pale, na nataka nikuambie kwamba hiki kisa kilifanyika katika jumba moja hapa jijini Nairobi, ni vile sitataja, lakini lilitendeka.
Naam. Naam. Naam.
Kwamba baada ya mlipuko wa moto ule, badala ya wale wenye maduka pale ndani, sasa wale ambao Ridhaa alikuwa amekodishia, badala ya kufungua ili watu watoroke toroke, wao walifunga bwana.
Naam. Naam.
Wanafunga kwa sababu wanasema kwamba hatutaki watu watoroke na mali zetu.
Naam.
Na Ridhaa anasema kwamba walipokuja kushtukia kwamba si mali tena, walishtukia ni maiti. Maiti hawawezi kutoroka na mali. Kwa hivyo unaona ni ukatili wa hali ya juu.
Naam. Na haya mambo hutendeka hususan kwenye haya maduka makuu supermarket. Moto unapolipuka, baada wafungue milango watu watoke, wanafunga.
Naam. Na kuna moja lilitokea, naweza nikakueleza lilitokea wapi, lakini ni vile sitaki kutaja sana.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo wakafunga pale, kukawa na vifo. Maudhui ya vifo pia yamejitokeza sana.
Naam.
Na swali moja ambalo pia hupenda kuuliza wanafunzi ni kwamba eleza visababishi au vyanzo mbalimbali vya vifo katika riwaya Chozi la Heri.
Naam. Naam.
Swali zuri.
Naam.
Wajua mwalimu pia anafunza akiwaibulia wanafunzi maswali ya kuwapa changamsho.
Naam. Naam.
Kwa hivyo huo ni mkosi wa pili.
Naam.
Mkosi wa tatu ni kuhusu bwana fulani anaitwa Makaa.
Naona ni ukurasa wa 54, 54, ukurasa wa 54.
Naam. 54.
Naam. Natumai mwanafunzi unafuatilia pamoja na walimu mnaotazama.
Sasa Ndio.
Naam.
Sasa hapa tunajibu swali la kila mkosi huandamwa na mwenziwe na jinsi ambavyo Ridhaa anamsimulia Mwangeka.
Naam.
Sasa kuna huyu bwana anaitwa Makaa. Makaa alikuwa kakae Ridhaa ambaye sasa ni ami yake nani?
Naam.
Mwangeka.
Naam.
Basi sasa huyu naye mambo yalitendeka kwamba alikuwa akifanya kazi ya kufanya kuchimba katika machimbo ya Nuru, mahali panapoitwa Nuru.
Naam. Naam.
Na basi siku moja akiwa akienda zake nyumbani akashtukia kwamba kulikuwa na trela moja lilikuwa la mafuta pale na lilikuwa limeanguka.
Naam. Naam. Naam.
Lilipoanguka pale mafuta yakaanza kufanya nini?
Naam. Naam.
Kumwagika mwagika kawaida.
Naam, naam, naam.
Wananchi wakaenda kukimbilia kuyachota yale mafuta.
Naam.
Na mwandishi anasema kwamba walitumwa na umaskini. Kwa hivyo kuna maudhui ya umaskini.
Kuna swala la umaskini hapa.
Swala la umaskini.
Naam.
Kwamba umaskini unaweza kumfanya mtu afanye jambo ambalo hata litamsababishia kifo.
Hiki kisa kinanikumbusha ule mkasa wa Salgaa.
Yes, pale Sachangwan.
Naam. Naam.
Salgaa mambo yametendeka na jinsi ambavyo mwandishi alieleza, utaona kwamba ni jinsi alivyokuwa pale kabisa.
Naam.
Kwa hivyo anasema kwamba basi walipoendelea kuchota basi kukawa na ule mlipuko tena wa moto.
Naam.
Sasa yule bwana Makaa ambaye ni kakae Ridhaa alipokuwa akipita pale akaona watu wanaangamia wengi, yeye akiwa na moyo wa huruma.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Makaa ni mwenye huruma, mwenye utu, akaenda kujaribu kuwaokoa watu.
Naam. Naam.
Lakini katika kuokoa mwandishi anasema kwamba mtego wa panya bwana huwanasa waliomo na wasiokuwamo.
Naam.
Naye sasa akajipata katika mkasa ule, akanaswa naye akaaga dunia.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo alipatana na mkasa wake akijaribu kuokoa maisha.
Naam. Naam.
Unaona jinsi mikasa ilikuwa mingi bwana Okello.
Naona unawafafanulia vizuri sana. Laiti ningalikuwa mwanafunzi wako.
Tunashukuru.
Naomba tuende mapumzikoni, tukirejea tutakuwa tunafafanua zaidi. Huyu anasema kazi bambam ya uchambuzi wa Chozi la Heri ni Kelvin Kataya na watazama mbashara nikiwa Katangi, Machakos. Shukran sana Kevin kwa kutazama kipindi. Huyu anasema Mwanete ni nani katika Chozi la Heri?
Anet.
Ameandika Mwanet.
Sasa amekosea katika maendelezo, manake kuna Anet na Anet alikuwa mkewe Kiriri ambaye alihamia ughaibuni ama Marekani na akakataa kurudi.
Naam. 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 Naam.
Anaitwa Anet.
Acha tuende mapumzikoni.
Naam.
Mtazamaji, tunaenda mapumzikoni, tukirejea tunaendelea na uchambuzi wa Chozi la Heri. Endelea kusema nasi.
Hali ya taharuki ya tanda Naivasha kuhusu mzozo wa
We would see plastic bags everywhere. And we know a number of times we had a lot of floods happening across many parts of urban areas, which we believed that it was because of the plastic bags which were clogging the drainages and as a result causing some of the floods that we were witnessing, among many other impacts on the environment.
Newborn screening is carried out on infants between the age of 2 to 7 days in order to detect any disorders. And that's going to be our focus this week on Focus on Health.
Newborn screening simply means that it's a group of procedures we do to try and find out if the child has been born normally or there is any risk to this child in the nearby future or in the later future. If they suspect any genetical conditions, it's important to screen them early enough for better management.
Kwa mara ya kwanza katika runinga nchini, Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi, msururu wa masomo kwa wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 utakujia mubashara, ukiletewa na waandalizi wa KCPE na KCSE. Elimu Live ni kipindi kinachojaza mianya kwenye mchakato wa elimu baada ya kulipuka kwa virusi vya korona duniani. Maelezo nyerezi na kenye kenye yanayofungamana na mahitaji ya mtaala wa elimu yatakufikia sebuleni kupitia runinga yako, tarakilishi na hata kwenye simu kiganjani. Kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi ni wakati wa Elimu Live.
Boy shot as scores injured in Naivasha Landro. 244 test positive as virus cases hit 38,115. They are doctoring Huduma number to steal votes in 2022, Ruto's camp claims. Kenya joins the world in marking Deaf Awareness Week. Deaf persons decry neglect.
Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu na ya mwisho, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha, na hiyo unayoitazama ni KUTV. Tunachambua Chozi la Heri sura ya 4 tukiwa na mwalimu Dan Bobea. Naona mnasema nasi kuhusiana na hili la wanafunzi kurejea shuleni. Huyu anasema sioni, na ameandika sioni ya X. Huu ni utundu na utovu. Wanafunzi X si sauti ya Kiswahili. Kwa hivyo usinitumie arafa ambayo ina X ikiwa ni mwanafunzi, tafadhali. Mimi ni mwalimu na sipendi kuona wanafunzi wakiandika hivi. Bwana Bobea, hawa wanaandika sasa wakitumia XX
Inaudhi, inaudhi na inakirihi na wakome kabisa, kwa sababu Kiswahili wakati mwingi ama aghalabu tunavyokizungumza ndivyo tunavyokiandika.
na ni watahiniwa. Naam. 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 Kwa sababu watanyolewa sana kwenye KCSE na KCPE.
Bila shaka, bila shaka hayo ni makosa ya hijai, wasithubutu.
Naam. Naam. Anasema mimi sioni haja ya turudi shuleni saa hii kwa Kwa maana wanafunzi wengi watachoma shule na lingineyo wanafunzi wanapaswa kurejea shuleni mwaka ujao.
Kwani yeye amekuwa nyumbani miezi 6 jamani, hajachoka kukaa nyumbani?
Hajataja. Naam.
Anazungumzia mambo ya kuchoma, anataka aishi nyumbani mpaka
Anasema wanafaa kurudi shuleni mwaka ujao.
na wakiambiwa mwaka ujao kwamba virusi vimepanda, watarudi mwaka upi?
Sijui.
Kwa hivyo pia awazie hilo.
Hajataja jina. Shukrani sana kwa kusema nasi, lakini usitumie X. X si sauti ya Kiswahili.
Na pia apunguze ukali wa lugha yake.
Naam.
Hiyo
Alafu haya kusema watachoma shule sijui wamepanga na nani.
huo ni mtazamo wake.
Alafu anasema swali langu ni fafanua matumizi ya falsafa na tabaini ilivyotumiwa katika riwaya ya Chozi la Heri. Ni Victor Aket kutoka Arwos, mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya upili ya Siwo, kaunti ya Nandi. Nauliza matumizi ya falsafa na tabaini.
Naam.
Tutakuwa tunamjibu.
Naam.
Shukran sana Victor Aket kwa kusema nasi. Huyu anasema tumekwisha, nilikuwa nimesoma hiyo, anauliza lile lane. Alafu huyu anasema nililo sielewi Lunga Kiriri ni nani? Anauliza haelewi Lunga.
Lunga ni katika sura ijayo, sura inayofuata.
Naam. Naam.
Lakini sasa tutamalizana kwanza na familia ya Ridhaa. Unajua tunaendeleza familia ya Ridhaa tangu tulipoanza sura ya kwanza.
Naam. Naam.
Tunazungumzia maisha ya Ridhaa na familia yake kina Mwangeka, mkewe na nini wote.
Naam. Naam.
Tutakapomaliza sasa sura itakayofuata ya tano hasa itaingia maisha ya Lunga Kiriri.
Naam. Naam. Kwa hivyo asubiri.
Kwa hivyo asubiri. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba Lunga Kiriri ni babaye Umul Khairi, Dick na Mwaliko ni baba yao.
Naam. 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 Acha nihitimishe kwa kusoma rafa.
Naam.
Anasema hamjambo mabingwa, kipindi ni aula kweli, vitabu hivyo vya Spotlight ni dawa mjarabu kwa shida zote katika masomo. Kaka Jeffo Mariba, shukran sana, najua uko Kisii. Shukran sana, najua ikiwa umerejea mjini. Huyu anasema tunafaa kurudi shule ipasavyo, hajataja ni nani. Kuhitimisha, huyu anasema ni wahusika wapi walioumwa na nyoka?
Wahusika walioumwa na nyoka, labda tuseme tu wahusika waliopitia matatizo mbalimbali, kama hawa kina Ridhaa ama anarejelea mahali pa anayeumwa na nyoka akiona ung'ong'o hushtuka, kwamba aliyepatwa na jambo au tatizo moja, akipata jingine anaweza kushtuka.
Naam. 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 Naam.
Sasa tunaweza kuwataja kina Ridhaa mambo waliopitia, Mwanzi mwenyewe ambaye alikuwa amesimama katika uchaguzi huu, unaona kwamba ilifika mahali akaona kwamba vifo vimezidi sana, ikabidi akakubali kushindwa.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo baadhi ya wahusika ambao wameona matatizo na kwamba wanahofia kwamba wasione matatizo mengine.
Naam. Naam.
Ndio.
Alafu Bwana Bobea, naona kwamba mbinu ya kinaya imeshamiri katika hii sura ya 4, kwamba Mwangeka anaenda ng'ambo kudumisha amani ama usalama, lakini huku nyumbani kunateketea.
Ni kweli kabisa. Sijui umesomaje akili yangu.
Naomba kwamba kinaya kimeshamiri katika sura ya 4.
Kinaya kimeshamiri sana, na mfano huo ni mzuri sana ambao uliotoa kwamba wewe umeenda kudumisha amani kwingine, lakini nyumbani unapoteza watu wako wa maana, mkewe, mwanawe, dada zake, ama tuwaite tu ndugu, manake ndugu ni dada na kaka, ndugu zake na vile vile mama.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo ni kinaya sana hicho.
Naam.
Na pia kinaya kingine na kinatokea mahali ambapo ninaenda.
Tuendelee. Naam.
Ulikuwa umesema tuendelee.
Naam.
Kinaya kinatokea kwamba Ridhaa alikuwa daktari, alikuwa ameokoa maisha ya wengi awali, na hata wakati mambo yakitendeka alikuwa ameenda kuokoa mwathiriwa mmoja ambaye alikuwa amejipata katika hamaniko hiyo, lakini naye nyumbani kwake kukawa kunachomeka.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo ni kinaya.
Naam. Alafu nimeona maudhui ya ufisadi katika ukurasa wa 55. Mwandishi anasema hivi, hawa wakijitia uchamungu na kudinda kununua, kuna walinda usalama wenye njaa watanunua na kujua watakapoyatoa kama kafara.
Naam.
Kwamba wanarejelea yale mafuta, kwamba wengine wakikataa kununua, kuna wale walinda usalama ambao watanunua mafuta haya, kwamba malori yanapoanguka kuna wale ambao hukimbilia kuchota yale mafuta.
Naam. Haya. Kwa sababu ya mambo ya ulaghai.
Naam.
Kwa hivyo kuna ufisadi, huo ni ufisadi.
Naam.
Jambo jingine ni kwamba maudhui ya vyombo vya dola na matumizi ya vyombo vya dola ama vyombo vya serikali.
Naam. Naam.
Sasa hapo unataraji kwamba maafisa wa usalama wawe wazuri wa kudumisha usalama, lakini unaona wanahusika katika biashara za magendo, na sasa wao ndio wanafaa kusimamisha, lakini wanachangia, na ndio inakuwa vigumu sasa baadhi ya maovu kuisha katika jamii.
Naam. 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 Naam.
Maanake ikiwa afisa yule wa usalama ndiye anahusika katika visa kama hivi, basi inakuwa vigumu.
Naam.
Na ukumbuke kwamba hiyo pia ni biashara haramu ambayo tumesema pia ni magendo na ni ulaghai.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo unavyosoma hivyo kaka Okello unanifurahisha, na unavyozungumza unanifurahisha kwa sababu mwandishi anaona jinsi ya kuibua maudhui. Kwa sababu kuibua maudhui ni jambo jepesi sana.
Naam.
Unavyoona tu jinsi ulivyosema, na Ikiwa tu tutaanzia 54 kidogo, kwa sababu tumesoma anzia tu 54 mwisho tu pale wanasema yatapata matumizi hivi punde.
Naam, Yatapata matumizi hivi punde.
Naam.
Madereva wa wakubwa watayachanganya na yale waliofyonza kwa mirija kutoka kwenye magari ya waajiri wao na kuwauzia wenye magari ya kibinafsi.
Waliofyonza hao, Naam. Unasikia wewe ulaghai sasa?
Naam.
Na haya ndio mambo ambayo yanachangia kuwa na uovu katika jamii, kwa sababu ufisadi unakuwa vigumu kuisha kwa sababu ya kufyonza yale magari kwa kutumia kufyonza yale mafuta kwa kutumia mirija,
Kwamba ufisadi hauwezi kuisha. Naam. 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 Na tena wanafyonza mafuta kutoka kwenye magari ya waajiri wao.
alafu wanauzia nani? Wenye magari ya kibinafsi. Alafu wale maafisa wa usalama ambao wanafaa wakipunguza mambo haya ndio wanahusika katika pia kuyanunua.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna ufisadi pale.
Naam. Na je, kuhusu elimu, maudhui ya elimu, naona Ridhaa ni daktari, naona Mwangeka pia ni mhandisi.
Naam. Tutakuwa pia tunazungumzia hapa sana kwamba Ridhaa alitia bidii shuleni akaja kuwa mhandisi unavyosema, na hata mkewe ambaye aliangamia alikuwa akisomea wanasheria.
Naam. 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 Naam.
Kule nyuma tuliona Tila akiwa mwanafunzi mpevu na anaelewa masuala mengi yanayotendeka katika jamii yake, masuala mazito ya ukoloni mamboleo, mifumo ya utawala na kadhalika.
Naam. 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 Naam.
Lakini pia katika elimu kuna wakati ambapo inaonekana kwamba elimu inakosa kuwa ya manufaa kwa mwanafunzi, hasa ukikumbuka yule mja aliyevaa shati la Hitman.
Naam. Naam.
Na nakumbuka mwalimu Okello akiwaambia wanafunzi, Bi Rose Okello, kwamba huyo asiitwe bwana Hitman, aitwe mja aliyevaa shati lililoandikwa Hitman.
Na Bi Rose Okello. Naam. Lilo. Naam.
Maanake hivyo ndivyo anavyoitwa.
Kwa hivyo kwenye mtihani wasiandike kwamba Hitman.
Hitman Ali, ni mja wa shati la Hitman alifanya hivi.
Naam. Naam. Naam.
Na alisema kwamba elimu tunayopewa ni ya kinadharia tu, it's just theoretical.
Naam.
Elimu ambayo unapomaliza kaka Okello ni kuenda kuinua mabango na kusema natafuta kazi.
Naam.
Kwamba nikitumia Kiingereza wanavyopenda kusema I have a degree, I have a master's, I have a PhD, I'm now 45 years, I'm looking for a job.
Naam. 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 Naam.
Jamani, hiyo ni elimu aina gani? Elimu isiyowasaidia wanafunzi.
Naam. Alafu naona katika ukurasa huu wa 55, sijui ni jazanda, ambapo mwandishi anasema baada ya muda lori lilivamiwa na nzige ambao hawakuwa na hadhari.
Naam. Aha. Ndio.
Rai za wapita njia za jamani, injini ya lori hilo bado inanguruma na huenda moto ukazuka, ziliangukia masikio ya fisi.
Naam.
Kutanabahi, mili ya waja iligeuka kuni.
Jazanda.
Sijui ikiwa ni jazanda.
Kwa sababu lori lilivamiwa na nzige.
Naam.
Sasa hiyo unaweza kuita istiara na pia unaweza kuita jazanda kwa sababu nzige inarejelea nani?
Naam. Naam.
Wale watu ambao walienda kuchota nini?
Naam.
Yale mafuta.
Naam.
Na baadaye tunaambiwa kwamba ziliangukia masikio ya fisi. Kwa hivyo wale watu wanalinganishwa na fisi.
Naam. Naam.
Na kutanabai miili ya waja iligeuka kuni, kwamba ilibadilika ikawa kama kuni.
Naam.
Na ndio maana huyu bwana anaitwa Makaa.
Naam.
Na mimi husema kwamba yeye kuitwa Makaa ni jina la majazi, kwa sababu pia yeye aligeuka kuwa kuni, na unajua akigeuka kuwa kuni ni kwamba yeye ni makaa.
Naam.
Kwa hivyo jina lake ni la majazi.
Naam. Naam.
Na tunaambiwa kwamba hapakuwa na cha kumuokoa yeye.
Naam.
Yeye waliokoa nafsi tu, kwa sababu kila kitu kilikuwa kimechomeka.
Naam.
Kwa hivyo aligeuka kuwa makaa.
Naam.
Huyu kakae Ridhaa.
Naam. Je, kuna kingine?
Naam, tunataka kumalizia.
Naam.
Tuna mambo machache tu kisha tumalizie.
Naam.
Na sasa tumefika mikasa. Mikasa tulikuwa tunazungumzia mikasa ya Mwangeka.
Naam.
Samahani, ya Ridhaa iliyomkumba Ridhaa.
Naam. Naam.
Na sasa mkasa wa mwisho ni mkasa ambao ndio una uzito zaidi katika riwaya.
Naam.
Mkasa uliokumba familia yake mwenyewe. Na jinsi nilivyokuwa nimegusia ni kwamba Ridhaa anamsimulia. Kumbuka haya mambo yote tunayosema ni masimulizi ya Ridhaa akimweleza Mwangeka mwanawe, kwa sababu amefika kutoka ughaibuni, anamweleza sasa mambo yalivyokuwa.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo anamweleza mkasa wa mwisho ukawa ni ule wa nyumbani kwake.
Naam.
Yeye alipigiwa simu kuambiwa kwamba kuna mtu ambaye alihitaji msaada wa kufanyiwa upasuaji, na kwa sababu yeye alikuwa daktari ambaye alikuwa amesomea upasuaji, ikabidi aende kumwokoa.
Naam.
Alipokuwa katika shughuli ama kuendelea kumwokoa kule nyumbani nako, kumbe mambo yalikuwa yameharibika.
Naam. Naam.
Sasa katika harakati za kurudi, akishtukia karibia nyumbani, akasikia tu kwamba mke wake anasema yameisha, na hivyo ndivyo alikuwa jumba lake limeoshwa moto na familia yake imeangamia kwenye huu mkasa ambao mwanafunzi ajue kwamba umesababishwa na nini?
Naam. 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 Naam.
Machafuko yale ya siasa kutokana na tofauti za kikabila.
Naam.
Na ndio maana nakumbuka Jumapili moja nilikupongeza kwamba ulikuwa unasema hata sisi wa Kenya lazima tujue kwamba zile semi ambazo zinatolewa na kauli zinazotolewa na wanasiasa wetu lazima tuchunge na tupime, kwa sababu zinaweza kuleta mambo mengine yasiyokuwa mazuri.
Naam. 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 Kwa hivyo haya ni maudhui ya kisiasa ama tunaweza kusema ni vita vya kisiasa.
Sasa maudhui yenyewe ni siasa, kisha siasa yenyewe ni siasa duni, manake ni siasa ya kikabila.
Naam.
Kwamba siasa hiyo baada tu ya uchaguzi inakuwa kwamba kunakuwa na vita, na hivi vita vinatokana na tofauti za kikabila, kwamba wewe si wa kwetu, sasa lazima uende, lazima tuchome familia yako.
Naam. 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 Naam.
Licha ya kwamba Ridhaa alikuwa mtu ambaye alikuwa amesaidia mahali hapo sana, akawa amewaletea maji ya mabomba, amesomesha watoto wapo wa majirani pale, amechukua wengine amewajengea nyumba, lakini sasa wanamgeuka.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo unaona hizo tofauti za kikabila.
Na sijui ni kwa nini udugu hupotea wakati wa uchaguzi, siasa tu.
Huwa
Niliona hata mwaka 2017 watu wanasema kwamba hawa si wa hapa.
naam. Hawa si wa hapa.
Mwaka 2007 yaya haya yalikuwa.
Na saba ndio. Na haya 2007 naamini sana ndio mwandishi alitaka tuyanase kwenye kitabu hiki cha Chozi la Heri.
Naam.
Wajua ni ushetani fulani huo unaingia binadamu.
Naam.
Alafu sasa ule utu unamtoka mtu.
Naam.
Unajua Okello, wewe ni mtu kwa sababu ya utu. Na ule utu ukitoka wewe ni kaka tu.
Naam.
Yaani si kaka Okello, yaani wewe ni ganda tu.
Naam. Le ganda lile lisilo na kitu.
Huna kitu.
Naam.
Sasa utafanya lolote, utafanya ukatili wa jambo lolote.
Naam. Bwana Bobea, naomba nipunguze arafa.
Haya, sawa.
Wewe nasema chewa, nasema ewa. Yaani ni salamu hizi. Ni Tricks kutoka Kakamega Matungu Koyonzo. Mimi napongeza kipindi, kweli nimehitimu. Shukran sana kwa Electric kwa kutazama kipindi. Alafu huyu anasema maudhui na jazanda maana yake. Nauliza maudhui na jazanda, tuanze kueleza maana ya maudhui.
Sijui alitaka kusema nini. Labda alitaka tu
Labda tumueleze, labda huenda ni mzazi kwa sababu hajataja jina, tunaweza kumueleza.
basi maudhui.
Anauliza maana ya maudhui na jazanda.
Aha, okay, sawa. Kwa hivyo maudhui ni maswala makuu yanajitokeza themes, mambo yanajitokeza katika kazi ya fasihi.
Naam. Yaani themes. Naam.
Kwamba mtu anakuuliza ukisoma Chozi la Heri unaona nini ndani? Unaposema ninaona ukabila, ninaona siasa mbaya, ninaona ufisadi, ninaona utapeli, hayo ndio maudhui.
Naam. Naam.
Na maudhui huwa mambo yanayotendeka katika jamii yetu.
Naam.
Na haya ambayo tunayataja yanatendeka katika jamii yetu bila shaka.
Kwa mfano haya ambayo tumetaja haya ya polisi haya. Naam.
Alafu jazanda nayo ni mbinu ile ambayo mwandishi, mbinu ya sanaa ambayo mwandishi huitumia kulinganisha kitu kwa kutumia fumbo.
Naam.
Kwa kutumia fumbo.
Naam.
Kwa hivyo kwa mfano nikikwambia kwamba kaka Okello, wewe naona unacheza na nyuki wewe. Naona unacheza na nyuki.
Naam.
Nakumbuka ukicheza na nyuki utakipata.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sasa wewe si kwamba unacheza na nyuki, lakini kwamba unajipeleka katika shida.
Naam. Naam.
Ama kuna jazanda moja imetumika kwamba naona unatembea nyuma ya punda aliyeudhika. Kwa hivyo ukitembea nyuma ya punda aliyeudhika unajua mateke yatakuja. Kwa hivyo hizo ni jazanda, kutumia mafumbo.
Naam. Acha nimalizie arafa tunapoondoka hewani, Bwana Bobea. Wewe anasema mimi ni Von kutoka Kakamega. Shule zifunguliwe lakini sisi wanafunzi tuzingatie masomo. Shukran sana Yvonne kutoka Kakamega. Wewe anasema utumizi wa afyuni katika jamii umeleta madhara mengi, jadili. Labda tumjibu Jumapili ijayo.
Okay, sawa sawa. Lakini afyuni ni dawa za kulevya tu, mambo ya pombe pale.
Naam. Wewe anasema ni Diana, niko na swali. Sisi ni watoto wa miaka 50, pale ambapo Tila alikuwa anamwambia Ridhaa, ina maana gani?
Ina maana kwamba hii ni nchi inajidai kwamba ina miaka 50, lakini matendo yake ni kama ya mtoto ambaye hajaanza kusota.
Naam.
Maanake hivyo ndivyo alivyosema.
Naam. Sasa Bwana Bobea, naomba utoe kauli ya mwisho, uwashauri wazazi na wanafunzi.
Oh, imefika tayari kauli ya mwisho na nilikuwa na mambo Okay, nilikuwa na mambo machache pale lakini
Tumefika tumemaliza, tutaendelea Jumapili ijayo. Najua mnarudi shuleni kesho, kwa hivyo naomba nikuruhusu.
shule ipi hiyo?
Profesa Magoha amesema mnarudi shuleni kesho.
Lakini wewe ni mwanahabari, unaweza kuwa na habari za haya.
Naam. Kwa hivyo kauli ya mwisho Bwana Bobea, washauri wazazi pamoja na wanafunzi.
Ndio. Ndio, nitawaeleza wazazi na wanafunzi kwamba tusikate tamaa, tujue kwamba kesho ipo.
Naam.
Haya mambo yanayotendeka najua ametukanganya, lakini pia si kupenda kwa mtu yeyote. Kulikuwa na virusi vya COVID, lakini Mungu yupo. Mungu tunayemuomba mchana usiku anatusikiliza na atatusikia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nao wanafunzi wawe tayari. Iwapo wataambiwa kwamba warudi shuleni, wawe tayari kurudi, waendelee na masomo.
Naam.
Watahiniwa nafikiri wakiambiwa kwamba wajiandae wafanye mtihani mwezi kama wa 4, wa 5, nafikiri watakuwa tayari. Na wazazi, basi watoto ni wetu, tujaribu kuwatunza tukiwa nyumbani, tusiwaache sana. Visa ambavyo tunasikia vya mimba za mapema, dawa za kulevya na nini, tafadhali tujaribu kuangalia watoto wetu ili hali iwe shwari. Asante.
Nakushukuru sana Bwana Bobea kwa udadavuzi na uchambuzi huu ambao umefana, nimejifunza sana.
Nashukuru pia.
Nadhani ukipata nafasi urejee Jumapili ijayo. Ndugu Lunani ameniarifu kwamba atakuja.
Inshallah. Inshallah.
Wazazi, tumefika kwenye Kiziba Mkonga, mtazamaji, tumefika kwenye Kiziba Mkonga na vitabu ndivyo hivi kutoka Spotlight. Unaweza kuwahi nakala dukani kabla ya shule Hazijafunguliwa. Wanafunzi muwe tayari kurejea shuleni. Tumefika kwenye mfundo wa kipindi cha leo ambapo tumekuwa tukichambua Chozi la Heri sura ya 4. Nawatakia shufaa na stara ya maisha pwapo kudra majazi na majaliwa yake Mterehemezi. Tukutane Jumapili ijayo. Nasalia kuwa kaka Okello Kevin, nimekuwa na mwalimu Dan Bobea. Uwe na usiku mwanana.